Vipi watazamaji wangu wa Young Zaga Television? Leo tutajifunza namna ya kuifanya simu yako kutoka kwenye 3G kwenda kwenye 4G. Kuna njia mbili ambazo zinatumiwa sana na watu wajuzi wanaoweza kutengeneza simu na kuzifanya kuwa katika mfumo wa 4G. Njia mbili hizo, kuna njia ya kwanza ni njia ya kupandisha 3G kwenda 4G, unatumia njia ya namba. Na njia ya pili ni kudownload apps kutoka kwenye store yako na kuiweka. Hivyo basi tutaanza na njia ya kwanza ambayo njia ya namba, na watu wengi sana waitumia ni watu wa simu za Samsung, ndio wanapenda sana kuitumia. Na hizi njia ya namba kwamba inabidi simu yako iwe na support 4G. Ikiwa support 4G, hata ukiweka hizi namba hazitakuwa nafanya kazi yote. Hivyo basi tutaanza kwa namna kuweka hizo njia ya namba. Utaanza kama hivi unavyofanya, unabonyeza nyota leli nyota leli, halafu unaweka 36 46. Then huku mbele huweki tena uanze na nyota, utaanza na leli, utaanza leli nyota leli nyota, itakuja kuna maandishi yatatokea hapo. Hivyo hii niweka mimi ambayo I support kwenye simu yangu. Kuna namba nyingine ambayo ina support kwenye simu yako, kuna namba hizi mbili. Kuna nyingine inaanza nyota leli nyota leli 46 36, na alafu unaanza tena unamalizia kwa leli nyota leli nyota. Umeona eh? Ile ya mwanzo niliweka ikutokea hivi. Ila hii nimeweka inaanza na 46 36 imetokea hivi, kwamba kuna mwingine ataweza kuweka 36 46 ika function vizuri, na mwingine akakaa 46 36 ika function kama kawaida. Hivyo ukiona umeangalia umejaribu kuweka 36 46 ikagoma, basi jaribu kuweka 46 36. Hivyo ya kwangu mimi na support inaanza 46 36 nyota leli nyota leli 46 36, then unaanza leli nyota leli nyota, inakuja kuletea hivi. Umeona? Sio kwa hivi ya maneno, utaingia kwenye neno la kwanza kabisa, maneno ya kwanza kabisa kuandika phone information, utaiclick phone information, utaiclick. Kumbuka kwamba simu yako i support 4G. Simu yako i support 4G ndio utaweza kufanya mambo haya. Kama i support 4G basi utaona mambo hamna kitu. Kwa hii inatumia, kwa njia hii inatumia namba, lazima simu yako support 4G. Hivyo ukishafika hapa utaona kila kitu ambacho simu yako inatumia, yani kwa email yako simu, si current network yako ambayo unatumia network gani, yani lazima ionyeshe kila kitu. Utashuka mpaka eneo lilipoandika hivi, yani kuna kama hapa inasoma GSM, sasa kama kwako ilikuwa WC nini sijui nini, yani utakuta hivyo hivyo, yani umeona hivi vyote hivi vipo hivi hapo kwenye kimshale hiki, unaona kimshale hiki hivyo, utaklik hapo kimshale, utaenda mpaka kwenye light only ambayo ni 4G, utaiclick light only ambayo ni 4G. Mimi kwangu I support 4G, ndio maana haitaki kukaa for light phone. Hivyo kama ya kwako itakuwa na support basi itakaa. Tukiclick hapa kwenye light only, ikiclick it up, utaivyo click hapa itatokea light only hapa. Itatokea light only kwamba huku kote kutabadilika, huku kutabadilika, itakuwa mfumo wa light only ambayo ni 4G. Then kutoka hapo network yako utaiclick, utaendelea na mambo yako kama kawaida. Ila kwa watu ambao wanatumia simu ambayo ina support 4G peke yake na 3G. Yaani kama simu yako na 3G na 4G basi hiki kitu unaweza kukifanya. Ila kama ina support 3G kushuka chini, hii 4G ukiseti hapa hamna kitu, utahangaika tu sana, hamna kitu. Hivyo kwa wale ambao unajua kabisa mimi simu yangu nimenunua ina support 4G basi haikusetiwa, usihangaike sana, hata mwenyewe unaweza kufanya. Kufanya hivi nyota leli 36 46 leli nyota nyota leli vile vile tu. Na kuna njia nyingine ambayo hii njia inayotumia kudownload ni apps. Njia ya apps ambayo njia hii unaidownload na haijalishi simu yako imerutiwa au haijarutiwa.